Tumefufuliwa na Yesu kwa imani, tumeketi na yeye kwa imani, tunatawala na yeye kwa imani. Haleluya! So that ultimately, ndiposa hatimaye ipate kudhihirishwa hadharani kihalisi tutakapokaa na yeye na kutawala milele na milele. Bwana asifiwe. Tunapotawala pamoja na Yesu, sisi sio dhaifu, kanisa sio dhaifu. Kanisa lina nguvu ya kutawala. Kanisa linatawala nchi kwa magoti. Kanisa linatawala nchi kwa maombi. Kanisa linatawala jamii. Kanisa linatawala katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu tumeketi pamoja na Yesu Kristo, tunatawala pamoja na yeye sasa hivi kwa imani. Piga Yesu makofi. Ningependa tusimame tuombe. Kanisa linatawala pamoja na Yesu. Sisi sio dhaifu. Haleluya. Tunatawala masuala ya nchi kwa maombi. Tunatawala masuala ya jamii kwa maombi. Tunatawala mambo ambayo yanaendelea kwa maombi katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Na unaweza tu faidika, unaweza tu kuwa mmoja katika jamii ya Kristo, mwili wa Kristo, kama utamkubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Na ningependa nikuombee popote pale ulipo, ukiwa hapa ama ukiwa mtandaoni, omba tu maombi hili nyuma yangu, mkaribishe Yesu kama Mwokozi. Sema, Bwana Yesu Kristo, ninatambua mimi ni mwenye dhambi. Ninaamini ulikufa na ukafufuka. Njoo ndani ya moyo wangu, nisamehe dhambi zangu, nipe tumaini la uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Sema amen. Mungu akubariki. Kama umeomba hilo ombi mara ya kwanza, usiende kabla haujaona any of these people wenye wamekaa hapa mbele, any of them. Unaweza kuwaona wakuambia zaidi kuhusu Yesu, waombe na wewe. Haleluya. Na usiende kabla haujawaona tafadhali, kama umeomba hilo ombi mara ya kwanza. Haleluya. Namba 2, kama haujabatizwa, ungependa kuacha jina lako kwa nani? Helen Milan ako pale, inua mkono Helen. Helen, inua mkono. Helen ndio huyo, unaweza kumwachia jina lako kama haujabatizwa. Tutabatiza watu hivi karibuni. Wakati mwingine tutasema ni wakati wa kula meza ya Bwana, naona watu wachache wanakuja hapa. Kama umemkubali Yesu kama Mwokozi na ukabatizwa, unastahili kula meza ya Bwana. Kama hujabatizwa, tafadhali kuna utaacha jina lako. Wapendwa mtandaoni, tungependa kukutana nanyi tena next week ijayo, tupate kubarikiwa pamoja na kuambia umepona, umefunguliwa. Bwana akutetee, akupiganie katika jina la Yesu. Tuonane wiki ijayo. Bwana.